Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa ambayo tumeipata ni kwamba katibu mkuu mpya wa chama cha wananchi CUF anaitwa Khalifa Suleiman Khalifa amesema wao kama chama cha wananchi CUF wameshajitoa kwenye mwavuli wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kwa madai upo hoi na hauna msaada kwao. Khalifa amesema kwamba msimamo wa CUF ni kutoshirikiana na UKAWA kwa sababu wabunge wa Chadema na wafuasi wake wameshindwa kuwa na ushirikiano katika matatizo waliokuwa nayo. Amesema kwamba Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kwa upande wao wanaona kama hawapo, hivyo wao wameshajitoa huko. UKAWA wenyewe upo hoi bin taabani, haupo, mimi sidhani kama upo, alisema. Amesema kwamba muda mrefu wabunge wa Chadema wamekuwa wasemaji wa wabunge waliokuwa wakimuunga mkono aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad ambaye kwa sasa amehamia chama cha ACT Wazalendo. Wabunge wa Chadema walikuwa wazungumzaji wa wabunge wa CUF ya Maalim Seif. Sisi tunakwenda mahakamani, watu wa Chadema wanakuja kufanya fujo. Ilikuwa inawahusu nini wakati yale yalikuwa matatizo ya ndani ya chama? Sisi tumeshasema hatuwezi kufanya kazi na UKAWA. Baada ya kushirikiana kisiasa na kibinadamu, unakuwa ni ushirikiano wa kiadui na kupandikizana chuki. Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA uliundwa na vyama vya NCCR Mageuzi, NLD, CUF na Chadema, ambapo baadaye waliungana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na kusimamisha mgombea mmoja wa urais ambaye alikuwa Edward Ngoyai Lowassa, ambaye pia naye majuzi tu amerejea nyumbani kwake Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kwa upande wa pili, katibu huyo mkuu mpya wa CUF Khalifa Suleiman Khalifa amesema chama chao hakina haja ya kuungwa mkono na wabunge wake ambao walikuwa upande wa Maalim Seif Sharif Hamad kwa kile walichodai hata wakati wa mgogoro walikuwa hawaungwi mkono. Khalifa ametoa kauli hiyo ambapo anaeleza kwa sasa wapo kwenye ujenzi wa chama chao, hivyo hawahitaji tena migogoro na wako tayari kufanya kazi na mbunge yote akiomba msamaha. Sisi hatuwahitaji wabunge kiasi hicho kwa sababu tulienda kipindi cha mgogoro hawajatusaidia chochote, walitutukana na walitudhalilisha, ila sisi tunasema yameshaisha, tujenge chama, alisema Khalifa. Watu wenye mtihani mkubwa kwa sasa ni wabunge wa CUF. Mimi nafikiri wanapaswa kuwa na busara sana. Kwa upande wetu wabunge wametuumiza sana, wabunge wametumia pesa zao kutuumiza sana, sisi tunamuunga mkono Lipumba, alisema Khalifa. Mgogoro wa chama cha wananchi CUF umedumu kwa zaidi ya miaka mitatu mpaka pale mahakama ilipotoa uamuzi kuwa Profesa Ibrahim Lipumba ndiye mwenyekiti halali wa chama hicho na kupelekea aliyekuwa katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad kutimkia chama cha ACT Wazalendo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.